Katika tukio hilo watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi na askari polisi wanaolinda mgodi huo wa North Mara, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa na askari hao wakati wakipambana wananchi hao kwa lengo la kuzima jaribio la uvamizi huo wa mgodi. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Tarime na Rorya, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Justus Kamugisha amesema tukio hili limetokea maeneo ya shimo la Kokona katika mgodi huo baada ya wananchi hao kuhamasishana kwa kupiga yowe, nyimbo na miruzi, huku wengine wakiwa na silaha kama vile mapanga, pinde, nyundo na mawe, na kuanza kuwashambulia askari polisi waliokuwa lindo katika eneo hilo.
Walivamia maeneo hayo niliyoyataja hapo juu kwa nia ya kupora mawe yenye dhahabu kwa kuwashambulia askari polisi na walinzi wa kampuni ya mgodi wa ABG North Mara kwa mawe na mapanga. Katika jitihada za kumuokoa askari huyo, askari waliokuwa na huyo askari katika maeneo hayo, katika jitihada nzima za kupambana, sasa ilikuwa ni mapambano, wavamizi wawili alimaarufu kama intruder, kama nilivyosema hapo juu, walifariki dunia kwa kupigwa risasi, mmoja kujeruhiwa.
Kwa mujibu wa Kamanda Kamugisha, katika vurugu hizo magari matatu ya jeshi la polisi yameharibiwa vibaya kwa kupigwa na mawe na kuvunjwa vioo, ambapo ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wananchi kutii sheria bila shuruti kwa kuacha kuvamia mgodi huo.
Na jeshi la polisi katika mkoa wa kipolisi wa Tarime na Rorya linatoa rai kwa wananchi na hasa hao watu wanaojulikana kama intruders, wavamizi wa mgodini, kutii sheria bila kushurutishwa na kuacha kuvamia mgodi wa ABG North Mara kwa nia ya kupora mawe yenye dhahabu. Tabia na vitendo kama hivi vimekuwa vikitokea mara kwa mara na tumekuwa tukivikemea hata watu wengine kujitokeza, lakini havionekani kukoma. Lakini watambua kwamba huyo mwekezaji katika mgodi huo yupo kisheria.
Amewataja waliouawa kwa kupigwa risasi kuwa ni Paulo Saria, mkazi wa kijiji cha Nyangoto, na Rogers Mwita, mkazi wa kijiji cha Kimusi wilayani Tarime, huku majeruhi wa tukio hilo ambao wamelazwa katika hospitali ya serikali wilayani Tarime kuwa ni Mseti Chacha, mkazi wa kijiji cha Nyamwaga, ambaye pia amejeruhiwa na kupigwa risasi kwenye goti la mguu wa kulia, pamoja na askari wa upelelezi mwenye namba E6059 Koplo Julius aliyekatwa na panga usoni na kupata majeraha ya mdomoni pamoja na mgongoni. Mimi ni George Marato, ITV Mara.